Hata mlivyokaa wanyonge kweli kweli, yaani kaa yenu tunajulisha kwamba mna tabu. Sasa ili muendelee kubadilika ni kuongeza juhudi kufanya kazi. Nyinyi, nianze na nyinyi viongozi wa chama. Viongozi wa chama, kazi mliopewa ni kuhakikisha wananchi wa matawi yenu kero mbalimbali mnazitatua, zikiwemo za maji, kuna kero za ardhi. Unakuta kuna watu wanavamia ardhi zenu, wanagawana, katibu kata, katibu tawi unalalamika, katibu kata unalalamika, mwenyekiti unalalamika, na dhamana unayo. Hufai kuwa kiongozi ukiwa kwa staili hiyo. Naomba kwa nafasi yoyote, kuanzia jumuiya za chama, ngazi ya matawi mpaka kata na chama chenyewe, turudi tukafanye kazi. Nimejifunza kitu kimoja, kuna udhaifu mkubwa sana kwenye kata yenu. Hatuwezi kubadilika bila kuweka misimamo ya msingi. Tusipoweka misimamo inaeleweka ya kuchekeana chekeana kwa staili hii, hatuwezi tukaenda hata siku moja. Viongozi tulioweka kwenye kata wasimamie dhamana wameshindwa. Taarifa ya chama leo hatuna, na tumetoa taarifa kwa muda mrefu. Tunaenda kufanya kazi ndani ya Mang'onyi kwa watu tuliowaamini, wanachukua changamoto zenu kutuletea sisi. Wanakuja hapa, wanakuja na mikono mitupu. Katibu, kuanzia leo nakusimamisha. Kuanzia leo barua yako utaipata. Hiyo nimemaliza, haina mjadala. Kajitafakari, ita kamati yako ya utekelezaji, hakikini kila tawi, nani anatukwamisha na nani hatukwamishi. Baada ya hapo, leta ripoti kwenye ofisi yetu, tutatangaza uchaguzi upya. Hatuwezi kuenda na mbwembwe kwenye kutafuta dola kwa sasa. Tulikishamaliza uchaguzi, wapo mnaendelea na mbwembwe mbwembwe za kushabikia vyama vya upinzani kwa sababu mko maeneo labda yaliyoteuliwa na upinzani. Ole wenu. Nikikusikia hubaki salama, utarudi kuchunga ng'ombe nyumbani. Tuko pamoja? Wapo wenzenu maeneo tuliopita, anakaa anajadili mambo ya kipuuzi na vyama vya upinzani. Sisi ndio tunahangaika usiku na mchana kuona mnalipwa mishahara na kuhakikisha changamoto zenu zinakwisha. Sasa ole wenu.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania. Tanzania.